Second Samuel. We share this word here on Friday. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa hapa Friday tulishare hili neno na wale tulikuwa nao, tulikuwa wachache, na ni vema tuelewe na tutembee na Bwana kama vile Second Samuel chapter 9. Let us go to the word of God and hear what the word of God is telling us today. Tulishare wale tulikuwa nao hapa Friday, na ni vema hata sasa tukaendelea na hilo hilo neno, tukasikia vile Bwana ananena, because it is your word, it is my word also. Bwana asifiwe. Wacheni tukasikia, wacheni tukaelewe vile Bwana anatuambia, because he's speaking to us, he's speaking to each and every one of us. Bwana asifiwe. Sio jambo rahisi, ni jambo ambalo saa ingine ukisikia inakuogopesha. Bwana asifiwe. Na ningetaka kama umefika pale, mam, tuendelee na kutusomea. Let us start from verse 1. I'll go to my point when I get there. Read from chapter 9 verse 1.
Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani?
Uh-huh. Yes.
Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba.
Yes. Yes.
Nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi.
Mm-hmm.
Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba?
Mm. Mm.
Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we.
Mm. Yes.
Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ o na ũmwe ũtigarĩte o na rĩu wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai?
Mm. Yes.
Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio e ha rĩu?
Mm. Mm-hmm.
Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli mũciĩ, o kũu Lodebari.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lodebari.
Mm-hmm. Mm. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Soma kwa Kiswahili kwa sababu ya mtu ambaye amesikia Kiswahili.
Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema.
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Daudi akasema. Bwana asifiwe. Tunamwangalia mfalme Daudi akiongea. Tunamwangalia mfalme Daudi akiuliza swali kuhusu familia ya Sauli, kuhusu wale ambaye walibaki kwa ule ambaye alikuwa mfalme mbele yake. Bwana asifiwe. Ambaye Makiu hawakuwa wameachana kwa amani, hawakuwa wameachana tu kwa furaha. Daudi alikuwa mbioni, alikuwa amemtoroka. Bwana asifiwe. But now wakati ambapo wamekufa wameondoka, Daudi anauliza, je, kwa hii familia ambaye ni ya nani? Ya Sauli. Anauliza kama nini?
Amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
Kama kumesalia mmoja katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani.
apate kumtendea mema kwa ajili ya nani?
Yonathani
Yonathani alikuwa nani? Mwana wa Sauli. Amen. Na kwa sababu ya huyo ambaye walikuwa wamesikizana, hebu tutarudi mahali nitawaonesha vile alilia akamwona wakati aliposikia wameisha. Anauliza, kunaye mmoja kwa ajili ya Yonathani? Is there one? Ili nikaweza kufanya nini?
kumtendea mema.
Kutenda mema. Namba 2 tunaambiwa nini?
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Na kwa hivyo Sauli tunaambiwa ya kwamba alikuwa na mtumishi ambaye alikuwa amebaki. Yeye alikuwa mtumishi wa nani? Wa Sauli mfalme. Yes.
jina lake Siba.
Yeye tunaambiwa alikuwa anaitwa Ziba.
Basi wakamuita aende kwa Daudi.
Mfalme alipouliza swali akaambiwa kunaye mmoja ambaye anaitwa Ziba. Kwa hivyo mfalme akafanya nini?
Wakamuita aende kwa Daudi,
Akaitwa yule Ziba aende kwa Daudi.
na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Ziba?
Mfalme akauliza swali, wewe ni Ziba?
Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye.
Akasema, mimi mtumwa wako ni nini? Ndiye. Praise the name of the Lord. Yes, I am he. Mtumwa wako. Maana alikuwa mtumwa wa Sauli. Amen. Lakini sasa amesha recognize there is a new king. Kwa hivyo anamwambia mimi ndiye. Hallelujah. Yes, mimi mtumwa wako ndiye. Mimi ndio Ziba. Tuendelee number 3.
Mfalme akasema, je, Hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli.
Mfalme naye akanena, Maana sasa anaona yule anaweza kuwa na details, yule anaweza kuwa ako na jambo ama vile anaweza muelezea kuhusu nyumba ya Sauli, ni huyu ambaye ni mtumwa wake Sauli. Amen. Na wakati mwingi hawa ambaye walikuwa watumwa wa wao watu walikuwa very faithful, walikuwa wana details, wanaelewa details in detail kile kinaendelea kwa nyumba ya mfalme. Amen. Mambo mengi sana walikufa nazo zikiwa siri. Once walikuwa wako watumwa wa wale, walikuwa hawatoi masiri zao ovyo. And that's why alipoitwa alimuuliza yeye, because alijua hata kama alibaki lazima awe amemficha. Amen. Because they were that faithful. They were pretty faithful. Nakumbuka Sandra akiniambia kuhusu mwingine, anamwambia story, mwingine alimwambia story kuhusu so and so, and anamwambia na ni waka, but he has details of this person. Amen. Amen. So this was, tunaona how faithful they were. So anasema iko, anamuuliza Ziba, the king, is there not,
Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
kunaye ambaye amebaki? Mimi sasa nimtendee mema ya nini? Ya Mungu. Yes.
Siba akamwambia mfalme,
Ziba akamwambia mfalme,
Yonathani anaye mwana hata sasa.
kunaye mmoja. Si umesema ili nikaweza kutenda mema kwa sababu ya Yonathani. Amen. Because walikuwa wametengeneza pact na Yonathani. Wakati ambapo baba yake alimuinulia, walishikana na Yonathani na wakasalimiana. Walipendana, lakini hawangeweza kuishi pamoja maana ya vile kile ilikuwa inaendelea between Daudi na Sauli. Amen. Lakini huyu kijana wake walikuwa na urafiki. Na akaambiwa, wajuaji, kunaye mmoja, Yonathani anaye mwana mmoja amebaki. Amen. Yes, Jonathan has yet a son, which is what?
Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Yes. Hata sasa aliye na nini?
Kilema cha mguu.
Na kilema cha mguu. Bwana asifiwe. Kunaye mmoja Jonathan aliacha ambaye ana kilema cha miguu. So tunaendelea na kuambiwa nini namba 4?
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Mfalme anauliza, kwani yuko? Yes.
Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri.
Ziba anamwelezea mfalme. Kwa hivyo alijua kule yumo. All along he knew exactly kule mtoto wa Yonathani yuko. Amen. Na anamwambia yuko katika nyumba ya mtu fulani ambaye anaitwa nini?
Makiri mwana wa Amieli
Makiri. Yes. Anamjua hata baba yake ni nani, huyu Makiri ambaye ameficha nani? Mtoto wa Yonathani. Anajua ni mwana wa nani? Wa Amieli. Na wako wapi?
katika Lodebari.
Na wako Lodebari. Bwana asifiwe. I was thinking, naangalia naona ati Lodebari was one of, ni kama shanties huko mahali pua land ambayo ilikuwa umaskini sana. Bwana asifiwe. Huko ndio huyo mtoto wa mfalme alikuwa amefichwa. Bwana asifiwe. Alikuwa mahali amekaa wewe katika mahali kile vile tunasemanga katika mahali ambapo watu wote ni maskini. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo finally alipopatikana, Ziba alipokwenda na akamleta Mephibosheth, son of Jonathan, akamleta mbele ya mfalme. Amen. Kumbuka babu alikuwa nani? Mfalme Saul. Sasa ameletwa mbele ya mfalme Daudi. Yeye hakuja amefurahi mbele yake, amemshake, amefanya nini? Amekuja akaanguka on his knees. Hajui sababu ya kuitwa, haelewi sababu ya kuitwa. Kule anaishi ni kwa mtu mwingine, amejificha huko mahali kulikuwa na shida na umaskini. Amen. Sasa ameitwa kwa nyumba ya mfalme, kwa hivyo amekuja na tunaambiwa ya kwamba he fell on his face and did reverence.
Akapiga goti pale mbele ya mfalme. Alafu Daudi akasema nini? And David said, so tu basi, anza tu tena basi. Hiyo hiyo number 6. Soma 6 tu.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu.
Yes.
Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Yes. Bwana asifiwe. Mephibosheth. Yeye akasema mimi hapa mtumwa wako. He wasn't sure what was going to happen. Alikuwa hajui nini itaendelea. Matthew kutoka wafe baba na guka ameishi kwa shida. Ameishi ni kama katika ukimbio. Bwana asifiwe. Ameishi hajui what next. Ameishi hajui kile kitaendelea kwa maisha yake. Now this time mfalme amemuita. He's come, amefall mbele ya mfalme. Amemrecognize, akamwambia mimi hapa mtumwa wako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mimi hapa mtumwa wako. Not knowing future yake, dakika hiyo ingine kutaendelea namna gani. Amen. Bwana asifiwe. Not knowing nini itatendeka. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Daudi akamwambia, usiogope,
Daudi akamweleza, do not fear. Fear not. Yes.
maana bila shaka nitakutendea mema.
Anamwambia unaogopa nini kijana? Mimi usiniogope, nitakutendea mema. Halo? Nitakutendea nini? Mema. Tuendelee.
Nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako,
Si kwa ajili ya kitu ingine, kwa ajili ya nani? Yonathani baba yako. Haleluya. Kwa ajili ya Yonathani baba yako nitakutendea mema. Yes.
nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako,
Nitarudisha mashamba yote ya guka. Amemuita baba yako. Nitakurudishia mashamba yote ya baba yako Sauli. Yes.
nawe utakula chakula mezani pangu daima,
Nawe utakula chakula wapi? Mezani wapi?
mezani pangu daima.
Pa mfalme daima. So long as you live, Mephibosheth, so long as una breathe, chakula ni kwa meza yangu. Hakuna chakula itakupa ikipikwa kitchen tofauti na ile mimi mfalme nakula. Amen. Kila mimi nitakuwa nikikula, tutakuwa tukikula na wewe the same, kwa sababu ya Jonathan baba yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Daudi ukimwangalia katika Zaburi, tukimtazama Daudi, most of the time I keep on repeating, Daudi alielewa kufanya mema. Daudi aliogopa kufanya mabaya. Daudi aliogopa kumkosea Mungu wake. Na ndio unaona Daudi alikuwa umbembeleza baba hata akijua amekosa, na anakiri dhambi na anamwambia Mungu wangu, mahali kumebakia hata jambo doa hata kidogo, mahali mimi mwenyewe sikuweza kujitoa, Mungu nakusihi iondoe. Amen. So alikuwa uogopa sana kumkosea Mungu Daudi. Alikuwa anaogopa hata kufanya negativity. Hata wakati ambapo Jonathan na Sauli walipokufa, tunaona ya kwamba aligroan, alilia as much as Sauli alikuwa hataki kumuona. Na hata ule alikuja later akamuuliza, hebu nieleze. Daudi akamuuliza, hebu nieleze, alifariki vipi mfalme? Walimalizika vipi? Huyu akamuelezea na akamuonesha ya kwamba yeye ndiye alisaidia mfalme kufa. So ni kama alimuassist kukufa. Bwana asifiwe. Hiyo jambo ilimuumiza Daudi sana. Na akawa wa kuambia hawa watu after amemourn, akaambia hawa watu ambaye sasa walikuwa chini yake wammalize huyo jamaa ambaye amesema yeye ndiye alisaidia mfalme kufa. Hatujui vizuri kama ni kutaka alitaka promotion because alijua hawasikizani na mfalme, ama hatujui Alisema hivyo kama ni kweli alifanya, but tukisoma Biblia haituambii yeye mfalme mwenyewe alijua, kwa sababu aliwaambia wamsaidie wakakataa, si ndio? Amen. So he didn't. He was trying to get promotion. But ilifanyikaje? Aliuawa huyo mtu. Ati ulisema wewe ndio uliua mfalme. Wakati ambapo hebu mmalizeni. Maandishi imesema he should not touch the anointed. Who gave him permission to touch an anointed of the Lord? Kumbuka hata yeye mwenyewe alikuwa amempata pale katika tent. Kama umeshasoma Biblia vizuri, twende tukisoma polepole pale. Alikuja polepole Daudi akapata mfalme, siku ile alikuwa anamkimbiza amelala, si ndio? Alipokuta amelala na angemuua, angemdunga kisu, hakumdunga kisu, alikata nguo yake kidogo, akakimbia mbali, akamwambia, hebu ona mfalme, ningalikuua lakini sikukuua. Yani in other words, stop this battle. Mimi Daudi sina ubaya na wewe. But no, hakuacha, bado aliendelea na kumchase Daudi. But angalia, bado Daudi anatafuta kufanya mema kwa familia yake Sauli. Amen. Bwana asifiwe. Daudi hata tukiangalia pale katika, let me just read a bit of Psalms of that Second Samuel chapter 1. Read 25 and 6 hapo. Read from 25. That's still chapter 1 of the same book. Usifunge hiyo kabisa. Just chapter 1 of the same book of Second Samuel. Second Samuel wakere chapter 1. Just read verse 25 hapo. What is it saying? Look at him mourning for him.
Hĩ, kaĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩmagwĩte ita-inĩ thĩinĩ-ĩ!
Igua, ati andũ arĩa marĩ hinya nĩmekĩte atĩa?
Kaĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩmagwĩte ita-inĩ thĩinĩ-ĩ!
Ita-inĩ thĩinĩ, he is mourning. Nĩ kũrĩra ararĩra nĩ ũndũ nĩ makua Jonathan na kĩ? Na ithe Saul, yes?
Jonathani nĩ mũũrage, ũkooragĩrwo ithũngũri-inĩ ciaku.
Jonathan nĩ mũũrage. Yes.
Ndĩ na kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ waku, wee Jonathani mũrũ wa Aia.
Yes. Imagine ana shaka yako sababu ya Jonathan. Yes.
We ũratũire ũnjĩkaga maũndũ mega mũno.
Igua.
Wendani wa ũrĩa ũranyendete-rĩ, ũrarĩ wa kũgegania.
Ehe.
Nĩũrakĩrĩte wendani ũrĩa andũ-a-nja magĩaga naguo.
Yes.
Hĩ, kaĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩmagwĩte-ĩ!
Yeah.
O nacio indo cia ita-rĩ, kaĩ nĩciũrĩte o kũũra biũ-ĩ!
Yes.
Imeisha.
Imeisha hapo. Soma kwa Kiswahili.
Jinsi mashujaa walivyoanguka,
Sasa anakuwa wakulilia nani? Jonathan. Wamekufa. Baba amekufa. Sasa amekufa Jonathan. Analia jinsi mashujaa wamekufa. How? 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 Amen. Wamekufa. Yesu anaendelea kusema nini?
jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita.
Wameanguka katikati ya vita mashujaa. Ana recognize yeye bado Mungu ashamwagilia mafuta. Sasa hiyo Daudi si alikuwa ashamwagiliwa mafuta. Na bado anaelewa hawa bado ni mashujaa. Analia hao watakufaje hivyo, wameanguka hivyo. Analilia Jonathan. Anaendelea na kusema nini?
E Yonathani, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka.
Yeye Yonathani, umewawa. Umewawa hivyo na mahali juu ya mahali pako pa you how you were raised up, umewawa tu hivyo. He can't imagine. Yes, anaendelea na kusema nini?
Nimesikitika kwa ajili yako,
Alikuwa na uchungu kwa ajili ya hicho kifo.
nimesikitika kwa ajili yako Yonathani
Yonathani nasikitika, yes, ndugu yake
ndugu yangu, ulikuwa ukinipendeza sana.
alikuwa anampendeza sana.
Pendo wako kwangu ulikuwa wa ajabu,
Upendo wake, alirecognize upendo wa Jonathan kwake ulikuwa wa ajabu.
wa ajabu, kupita upendo wa wanawake.
Yes, kupita upendo ule. Sasa wanawake huwa wanawapenda wanaume, kwa hivyo kupita huo upendo, there was love, there was connection, walikuwa connected. Amen. Na kwa hivyo hilo jambo linamhuzunisha Daudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukirudi hapo naye sasa tunaona akiongea na mtoto wake Mephibosheth. Yes. Anasema usiogope. I will surely show thee kindness for Jonathan thy father's sake, and will restore thee all the land of Saul thy father, and thou shalt eat bread at my table continually. Hakuna kustop tena. You will eat bread. You will be satisfied. I will do good to you. Amen. You will never lack. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Akamwagizia, bado ameinama. Tunaambiwa nini namba 8?
Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Aya. Thoma we na 8. 8. Hata 6 sijasoma.
Sasa nisome tu haraka.
Sawa sawa.
Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria.
Yes.
Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩgĩcokia ũũ, niĩ ũyũ, ndungata yaku.
Yes.
Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe.
Yes. Yes. Hiko ciothe.
Nake Mefiboshethu agĩkĩinamia akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, hĩ, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wakĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ?
Ehe. Aya. Yeta ngui ĩkĩte atĩa? Ngui ĩkĩte atĩa? Ngui ĩkĩte atĩa? Nĩguo ĩyona hana. Ngui ĩkũ atĩa? Nguo. Amen? That is what he saw himself. In Swahili it's saying what? Number 8.
Akasujudu akasema,
Yeye bado ako pale mbele ya mfalme akasema nini?
mimi mtumwa wako ni nini
Mimi mtumwa wako ni nini?
hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Unaniangalia mimi umbwa mfu kama mimi ni nini sasa? Haleluya. Mimi nini? Ni nini hii unaona ndani yangu? Mimi na nikaakaa kidogi. Eh? Kidogi. Mimi nanuka. Ni nini hii umeona? Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ni nini? Oh, haleluya. Bwana asifiwe. It is a sad thing if I can stop there for a while. Bwana asifiwe. If I can stop there just for a while. Nisimame tu kidogo hapo. Unajua wana wa Bwana, mara nyingi mtu kujipima, hata unaweza ondoka kwa kujidharau. Amen. Hata unaweza ingia mahali hata ukose kuingia because unajidharau. Ukijipima, unajipima, unaona kama kitu haifai. Halo? Ukiangalia unaona kama mtu ambaye hayuko worthy. Amen. Ukiona kitu kikifanyika kwa wengine unaona ni kwa wengine hilo jambo hufanyika, lakini sio kwako. Maki huyu jamaa kule ameenda kutolewa na Ziba, ni mahali kuna umaskini, ni mahali kuna shida. Alikuwa kwa shida, alikuwa ameishiwa. Amen. Sasa ameenda na ameletwa mbele ya mfalme, na anauliza mfalme, haya, ni nini hii umeona ndani yangu? Mimi nikaa dog yaani hata si just a dog, a dead one. Eh? Inanuka, ushaona zikiwa huko barabarani huwa zinanukia huko hata maizi. Hakuna mtu bother nayo. Eh? Hizi tu zinaikula huko barabarani. So yeye akijiwea anaona ni kama hiyo dog ambayo imefanya nini? Imekufa. Praise the name of the Lord. How? Unaniangaliaje unaona mimi hivyo? Praise the name of the Lord. Aliona hakuna, hana haja. Bwana asifiwe. Hana. Hakumbuki ndani yake kuna damu ya ufalme ina flow ndani. Amen. Hakumbuki he's got a bloodline of a king. Amen. Baba alikuwa mfalme. Yeye ni guka yake alikuwa mfalme, kwa hivyo damu hii ina flow ndani yake ni ya ufalme. Hiyo haoni. Ile shida amekula kule amepitia na ugumu ambaye amepitia, haoni yeye ni nani. Hajirecognize yeye ni nani. Hajitambui yeye ni nani. Yeye anaona maisha yake vile yuko, anaona shida yake, kunuka kwake na kutokuwa na chochote. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hivyo ndio mentality ya huyu jamaa ilikuwa. Amen. Na kumbuka tunaambiwa alikuwa kiwete.
Alone anything else. Kiwete hawezi, hajiwezi tena, anashindwa sasa, mimi ni nireu, mimi nibarikiwe, mimi nikae na nyumba, nikae kwa mfalme. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You know, wana wa Mungu, Mungu anatujua, anatuelewa. Mungu anatuambia sisi ni watoto wake. Mungu anatuambia sisi ni wafalme, na anakuita kuhani na anakuita mfalme. Hajakuambia wewe uko hapa ni better kushinda huyo ako hapa. Baba, mimi kile najua amenena, amesema ni ya kwamba yule ambaye ataamini atoke pande hii aingie katika ufalme wake, yeye anakuwa mwana wake. Yesu, Biblia inatuambia atakuwa the firstborn, nasi tuwe brothers na sister wake, si ndio neno imetuelezea? Hallelujah. So it means tuko na bloodline, na tumeambiwa tunaendelea na kufundishwa meaning ya damu. Tumeambiwa damu ndio ina uhai, si tumeambiwa asubuhi ya leo? So ile damu ambayo ina flow ndani yetu, kwa sababu ule utu wako kule ulizaliwa, kile uliitanishwa nacho, wakati umeingia katika ufalme wa Bwana, ile imeondoka, umekuwa mtoto wa mfalme. Unaitika mfalme hapa duniani, unaitika mwana wa Mungu. Lakini tazama, kama vile huyu kijana hakuelewa ye ni nani, hivyo ndivyo wengi wetu tunaishi. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio wengi wetu tumeendelea na kushindwa katika hii dunia, na wengi tunajiitanisha na mauchungu na mashida ambayo iko duniani, whereby Bwana amekuita mshindi. Wewe ni mshindi na uendelee na kushinda. Haleluya, Bwana asifiwe. But ni siku gani tutajielewa na tujue ni nini Bwana amesema? Ni siku gani utajijua na uelewe wewe ni nani katika hii familia ya Mungu Baba? Maana tuko na brother Mso, si tuko na brother mkubwa ambaye tunaambiwa ameketi katika upande wa kulia wa Baba, anatutetea kwa Mungu Baba day in, day out. Praise the name of the Lord. Yuko pale, the moment tumeitana anasema ako ni kangu nilinunua. Amen. Ni siku gani tutajielewa? Because wengi tunaendelea na kushindwa katika hii dunia, tunaendelea na kuona mashida ndani ya hii dunia, tunaendelea na kuporomoka ndani ya hii dunia because we have never understood who we are. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye Jonathan, kama Daudi hangemrudisha, hangemuita, angeendelea na kuishi hiyo maisha yake ya kushindwa, angeendelea na kuishi hivyo na afe hivyo hivyo. Sasa amerudishwa katika ufalme, na hata saa hii ananeneshwa, bado hajagundua, bado hajakubali, bado haja embrace hili jambo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako, ondokea hayo unafikiria, anza kujielewa. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tuanze kuelewa sisi ni kina nani. Wacha kuangalianga, unaona mwingine amejenga kinyumba pale, unaona ni acio ni itonga icio. Nini kwa tumeenda itonga. Haleluya. Hao matajiri. Si kuna watu sisi tunaitanga matajiri. Nani alikwambia wewe si tajiri? Halo. Nani amekwambia wewe si tajiri? Bwana si alitupatia dunia na akatuambia tutawale. How comes wewe unaita wale wengine matajiri na wewe je? Unajiona kama dogi imekufa? Si huyo amesema anajiona dogi imekufa. Amen? It means unaona hakuna, it can never happen to me. Na unajua so long as hivyo ndio unaamini, hivyo ndio utaishi. So long as unaangalianga watu wengine unainamisha tu shingo hivi, ukitembea unainamisha, hivyo ndio utaishi. So long as unaonanga kwako ama kwenyu ama watu wenyu hawawezi, hivyo ndio utaishi. Bishop akaniambia alipata mwingine petrol station mahali. Mazishi inaendelea, ilikuwa imekuja magari ya ma MP Karibu na kwetu. Magari yalikuwa yamejaa. I think mazishi ilikuwa na huku wakina Jenga Wakaruri, I think. Na yeye akaja pale kwa ile petrol station, alikuwa anakuja saa ingine anasabisiwa hapo, anamuoshea hapo. So kijana alikuwa anaosha, anamuuliza, hebu nikuulize, sasa mimi nikikufa magari kama hii inaweza kuja kwa mazishi yangu? Imagine. Well, imagine how painful it is kijana kama huyu akiuliza. Ati sasa mimi nikikufa magari kama hii inaweza kuja kwa mazishi yangu? Haleluya. Unataka kuniambia huyo kijana alikuwa anajiona nini? Alikuwa amejihesabu wapi? Hakuna mahali alikuwa anajiona hii dunia. Hakuna siku alifikiria hii dunia anaweza kubarikiwa. Hakuna. Yeye anajua ni hawa ndio wanafanyanga hivyo. Na ndio akamuencourage. Akamwambia, kijana, kuwa na amani. Wacha nikwambie, hata kama katakuja kapika kamwili peke yake na wa familia yenu, wewe ndio utakuwa umezikwa vizuri, maana wao wanayekuzika wanakujua. Hawa hawakuji kwa sababu wanamjua huyo, wamekuja kwa sababu ya huyo ambaye alikuwa mkubwa siku hizo hapa MP. Akasema akaendelea akifurahi sasa, akaendelea na kumencourage, akaosha sasa gari spidi na raha, na sasa akakuwa yuko happy na yuko excited. Amen. Ukamwambia hata wewe utaweza enda. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni aje wana wa Bwana, wewe ujichukua namna gani? Umeamini nini? Neno Bwana ameachilia juu yako wewe ambao umemwamini, umelichukua kweli? Ama bado unajipima kulingana na vile umezaliwa, kulingana na kule unaishi, kulingana na vile wanakuambia, kulingana na vile wamekuita na wamekudharau, kulingana na vile wamekuchekelea, kulingana na vile wananena mambo yako, na kulingana na vile hata umesikia habari ya familia. Because tunapimanga kulingana na familia. Hata sijasoma, wale wamesoma wale wameenda wapi? Who told you? Hiyo ndio mesha ya baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Who told you? Haleluya. Hakutuma mbali ya Israeli wachukue dhahabu. Wakaingia kwa nyumba za Wamisri. Tunaenda leta. Wako kwa mashaka yao wote, mashaka ya firstborn wote. Mashaka ya watu, firstborn zote walikufa. Ya wanyama, firstborn zote walikufa. Huko ni kifo ilikuwa inanuka. So wakati ambapo waliamua ni kubeba, kuna Misri alifikiria twice. Yoyote alikuwa tajiri si alitoa. Like endeni. Msirudi huku tena. Wakapewa na wakaenda na utajiri. Huo utajiri si ndio tunafundishwa hapa, wanatengeneza hata nyuzi za gold. Walikuwa na gold na walikuwa watumwa. Walikuwa na gold huko Misri na walikuwa watumwa. Walirudi wakatoa wapi gold katika na njiani hawajafika Canaan. Wakitengeneza watengeneze hizi vitu tunafundishwa hapa wakiwa Canaan. Si wanatengenezea kwa njia bado. They are still on the crossing. Bado ndio wanatengeneza hata nyuzi za ajabu. Gold, silver, bro, they carried all the wealth of Egyptians. Amen. Na alafu unataka kuniambia utajipima ujiite guiguo. Dogia medai. Hiyo iondoke ndani yetu in the mighty name of Jesus. Tusirudi kujipima na vile tunajiona. Usirudi kujipima na kile uko nacho. Usirudi kujipima na familia yako. Usirudi kujipima na mahali unakaa. Amen. Yeye utoa, tunaimba hapa. Ni arutaga moto kiaraini akamwitwarako. Si mtoto wa kuimba hapa saa hii. Atarutaga moto ko. Akamwitwarako. Aya. Wewe nyararire ũguo. Wewe umejidharau. Ati anatoa mtu kwa vumbi, anamketisha na wafalme, na bado wewe umejidharau. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni mfalme. Oh, haleluya. Wacha tujielewe sisi ni wafalme. Tuache kuinama, tuache kujiona kitu useless. Tuache kujipima na vipimo ambazo tunajipima nazo. Tuache kujiona kama vile sisi tunajionaga. Anza sasa kuona vile Mungu anakuona. Amekuambia wewe ni nani. Si asubuhi neno imemalizia akasema atatusaidia. Na tutajua yeye ni Mungu. Hafanyi ili akufurahishe, Usije ukajoke na baraka zake Bwana. Zishike, umrudishie shukrani. Because anatoa katika vumbi, anaketisha na wafalme like this. Overnight. Unajiulizanga noni? Unaanza kujichuna. Na mimi waambia kuna wengine walikuwa ujie tukiwa Dendegwa. Mtu anauliza mama wago. Yes. Wale walikuwa wanakuja kuuliza mama wago uko na nini? Namwambia ai, sasa nikwambie niko na nini na sina nini. Asha sasa hiyo ameshaenda akapata mapesa tobi. Oi, akiumanyi hete. Napelekwa shopping super. Hey, yeah. Aya kile gĩothe kwenda. Thank you, Lord. Amen. But sasa hiyo amekuja anajiuliza mama wago, hebu nichune, niambie nimelala. Namwambia hapana, uko hapa. Hujalala, sijalala. Bado hujalala. Nimeona Mungu. Wanatupatia miujiza, wanatupatia miujiza. Wakishamaliza kwenda tunabaki sisi pale pale pale. Mwingine anaenda juu anaambia Mungu amchukue, dae siku hiyo. Mwingine naona maroli yakipita anaambia Mungu sasa nitajitupa chini ya hilo lori nimeshoka. Na bado ule ataingia kwa hiyo nyumba. Atatoka huko na miujiza ya ajabu. Kuna mwingine alitoka kama mtoto amekufia kwa tumbo. Kidogo tena mtoto ameanza na ameambiwa na daktari aende afanyiwe kutolewa, mtoto amekufa. Maombi hapo hapo mtoto. Haya, mutike tuweke. Leo niko jihad. Mtoto ashainuka na ameanza kukiki, ameshtuka. Na ameenda tena amepanda gari amerudi Kiambu. Ametuacha tena tunabaki vile vile. Mpaka siku ile tusema yes Lord, here I am, send me. And we took off. Kwa namkumbusha jana, ukisema yes kivyako na mimi nikisema kivyako, hatuko na mtu mwingine akituendelea katikati yetu na Baba. Ni kutii na kuendelea, tuendelee. So wana wa Bwana, usijidharau. Usipime maisha yako na vile unaishi. Usipime maisha yako na kule umetoka. Usipime maisha yako na brother zako na sister zako. Usipime maisha yako na kule ati job hauna ama job umekwama. Mungu amekuwekea mengi. There is a lot because he called us blessed. The blessed of the Lord. We murathime wa Ngai. Amen. Wewe ni mbarikiwa wa Mungu Baba. Na uanzage kujitabiria, hey, I'm the blessed of the Lord. Ũgĩthiĩ na njĩra wĩrathagĩre, I'm a blessed of the Lord. Nililani hivyo na mimi sikufundishwa na mtu. Nilikuwa na quote Biblia yake. Namuuliza Baba hapa, si umesema hivi na hivi na hivi. Nikirudi kuquote nikimaliza, nikienda hata sijafika kule naenda, napata answer pale mbele. Saa hiyo si ati ni mtu alikuwa anakuja ati tuombe na yeye kwangu ama tufanye. Saa hiyo nobody wanted to see us. Tuwale reject. Reject kwa family, reject in the society, tuko peke yetu familia sasa. Ni tu survive na God ama tuishe. Na saa hiyo nauliza Bwana, si umesema hivi katika Biblia yako? Si umesema hivi katika maandishi yako? Nikimaliza kumuuliza because kile nilikuwa namwambia sikuwa namwambia nikimjaribu. I meant it. Kwa sababu ya situation ile tumekaa. Na hakika hata kabla sijaenda mbali napata jibu yake Bwana. Bwana asifiwe. Tusirudi kujidharau. Ndukenyarare na ndugathime muciĩ waku kana ciana ciaku noguo ũikarĩte ũmũthĩ. Haleluya. Kunaye mema Bwana ambaye ametuachilia. Chukua kile kilicho chako kutoka siku ya leo. Amen. Take what is yours. Unajua mtu mwingine hawezi kukuchukulia. Hata nishinde hapa nikikwambia uchukue na kama hutaki kuchukua siwezi. Amen. I cannot take it for you. It is for you to take it. Amen. Ni wewe uchukue wewe mwenyewe, si mtu mwingine atakuchukulia. Jukumu ni yako. Jukumu ni yangu, mimi nitachukua pangu. Na wewe je, pako utachukua? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. So tuacheni, tuondokeeni disappointment. Tuondokeeni kujitazama. Tuache kujifeel like we are two victims. Guy. Tuache kujifikiria we are not worthy. Me, I'm not worthy. You are not valuable. Onie mimi kitu aina gani, I'm undeserving. Amen. Wacha kujitazama hivyo. Tuondoeni hiyo mafikira ambaye haifai ndani yetu kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mfalme wa wafalme anaangalia wale ambaye watasikiza na watatembea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Yeye anatupatia kile kilicho chetu. Siwe ni mwana wake. Siwe ni mwana wake. Si watoto wake wa mtu urithi vitu zake. Na bado Biblia imetuambia vizuri sana sisi ni warithi pamoja na Kristo.
Rudi kudanganywa. Because hiyo kujidharau na kuona ni kama wewe sio unworthy, you victim, ulikiwa wananifanya wale matiranyenda, wamenisema wale, nimeenda kwao, wamenifukuza, sasa pande hii, oi, haya, hui, ho, ha, wala ndio watu warenda wewe. Amen. Ni usimame hata afadhali wakujae kukutafuta. Hata kama ni mwaka mmoja watakudharau na wakuache. Siku moja watakuja. Dada. Wakati toke tusere. Na umekaa hata umeshawasahau. Amen. Tuondokeni kwa yale ambaye Bwana hataki. Elewa wewe ni mtoto wa Mungu. Simple. Na kile ambacho Bwana amekupatia na kile alirelease juu wateule wake haijamrudia. Haleluya. Biblia yenyewe imeniambia hivyo ya kwamba neno la Bwana halimrudii nini? Bure. Sharti litende kama vile mvua inyeshavyo. Na the moment imenyesha kunakuwa green, si ndio? Hakuna siku neno lake limrudia. Na halikurudi kwa sababu yako. Ati niwe lilirudi sasa kwa maisha yako ni different. Hamna. Tuamkeni kutoka siku ya leo. Tutokeni katika usingizi wa kiroho. Tutokeni kwa kutokujielewa na kujijua. Tutokeni na kuangalia watu wananisema nini, wananionaje, wananifanya nini, wananiita. Wengine muwauliza, mna lazima uitwe ukapike chapati kwa mtu na upikwe ndio udi. For what? Na haru ngacha bashino gitwarwo haria mbere. Waendelee na mambo yao. What? What are they doing for you? Wanakusaidia na nini? Ati ndio ushinde ukitaka kupendwa na wao. Ndio ushinde ukitaka ati wafurahie, wakuimbie. What? Haleluya. Tujuane na Bwana. Tushike kile Bwana ametupatia. He loves us so, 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 so much. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye alituma mwana wake wa kipekee ili sisi tukae katika huo ufalme. Bwana asifiwe. Tusiwacheni mwana wa Bwana, tuitike wake. Tuitike wake kweli. Tuanze sasa kutembea tukikumbuka I am a king. I am a king. I am a king. Wewe, enda nyumbani leo ukisema mimi ni mfalme. Amen. Usiende sasa ukiogopa, enda nyumbani. Si ametuambia katika Revelation, we are kings and are you sure? Ati sisi ni wafalme na koha? Are you sure? He muthamaki na ndi kuhani. Muthĩnje. Muthamaki, muthĩnje. Ukambĩrĩria kwĩyũria, oni ewe. Amen. Si ujiulize, anza kutembea ukiwa na kichwa juu sasa. Hakuna mtu amepewa right ya kukumaliza. Hakuna mtu amepewa right ya kukuua. Hakuna mtu amepewa right ya kuguza kile kilicho chako. It's only you ambaye utamkubalisha. So as long as utafungua waweze kupenya, watakumaliza. Ukijua inuanga mkono haraka na unakataa. In the name of Jesus, I am a king, I am a priest. Wewe ndio ulisema Baba, touch not the anointed of the Lord. Do no harm to his prophets. Nobody is going to harm me. Nobody is going to touch me. Maana wewe ulisema. No ngwĩhĩirie. Amen. Baba, kama nimekukosea. And that's why Daudi alikuwa anafanya nini? Alikuwa upiga magoti. Akijua amekosea, anasema Bwana nisamehe. Niliongea jana, nilisengenya jana, niliweka fitina jana, niliinukia, nikaiba, nikaenda udharia, nikaenda kwepi, nikaenda wapi, lakini Baba kwa uchawi, kwa uganga nikaingia. Lakini Baba naomba ui nisamehe hiyo yote. Anakiri, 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 ya kusikia, ya kunena, ya kuona, ya kudhania, ya moyo, yote anaweka chini. Anarudi anamwambia Baba, naomba ikiwa kuna hata moja ambaye sikukumbuka, wewe unaiona. Baba niondolee. Niondolee Baba. Ukishamaliza hiyo, urudi mwambie, hebu ona. Ona vile wananifanya. Am I not your anointed? Did you say touch not the anointed of the Lord? Do no harm to his prophet? Ona vile wananifanya Baba. Ai, saa hiyo malaika wanashuka kama fire. Wanashindwa wewe huu ni kitu gani? Na wajui ni wewe umejua kukaa katika mahali Baba anahitaji kukupata. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tuondoeni hiyo kudhania sisi ni kitu bure ndani ya fikira zetu. We are blessed. Mwambie mwenzako umebarikiwa wewe. Wewe ni mfalme. Mwangalie vizuri, mwambie wewe ni mfalme.
Mwambie mimi siitiki doki. Haleluya. Mimi si kitu kichafu. Nililipiwa deni na Yesu Kristo, na damu yake ina flow ndani yangu, na niko hata na crown yake ya ushindi. Siku ya leo mimi ni mshindi katika Bwana. Nimebarikiwa, nyumba yangu imebarikiwa, uzao wangu umebarikiwa, kazi yangu imebarikiwa, na hata katika kiroho nimebarikiwa, nimeinuliwa. Zaidi ya yote, mimi ni mwana wa Mungu na nimeokoka. Haleluya! Bwana asifiwe. So we are going home blessed. Si ndio? Tunaenda nyumbani leo tumebarikiwa. Tunaenda tukishinda. Tukirudi hapa Sunday, testimonies. Na wewe usifanyiwe uanze kufichia watu hapa kesho. Biblia tumemalizia pale tukisomewa asubuhi. Akatumalizia aje? Atatenda ili tujue yeye ni Mungu wetu. Si ndio? Si ndivyo neno limaliza pale asubuhi? Atatenda ili tujue yeye ni Mungu wetu. Kwa hivyo atatupruvia sisi yeye ni Mungu wetu, na hata wale ambaye wewe wakuonangi kama ni kitu, awapruvie wewe uko na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hatendangi tu iwe chini chini, yeye hutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sitaki kuendelea sana kwa sababu ya hiyo joto iko, lakini kile ningetaka tuelewe ni ya kwamba we are blessed. Simple. Sisi ni wafalme, na kama tuko na damu ya kifalme ndani yetu, ai, ni wapi huko tena umekubali kukaa? Ni nini hii umeshikilia tu hivi? Sasa mimi, sasa oi mimi, we. Leo sio ndio umuthi. No more. Mwambie mwenzako no more. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tubarikiwe. Na twende na amani yake, tukijua sisi ni zaidi ya washindi. Maana Jehovah God yuko ndani yetu. Tunabarikiwa, tunaendelea na kubarikiwa. From today he's taking us from glory to glory to glory. Amen. Kutoka riri ũyũ, riri ũcio ũngĩ, ũcio twaicĩte. Gũtirĩ mĩaka. Hakukuwa na miaka kwa Mungu. Kama alikuwa akipata kina Abrahamu na hiyo miaka yao yote na wanawapatia watoi, wewe unajipia miaka kama nani? Nani alikuambia kuna miaka kwa Mungu? Alisema tutaishi mpaka tutoshe. Kwa hivyo kama ninaenda kutosheka, nianze kutosheka lakini niko nacho sahihi. Uongo, sitosheki. Kama ameniita mfalme na ameniita nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa. We are blessed. Na wewe uko blessed. Amen. Hata hivyo tunaambiwa hapa ni magari ni mob. Sasa wacha mob, tutaanza kutafuta parking. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Because the devil is a liar. Hata tudanganya tena na hataweka kwa akili yetu tena yale mambo ambayo haifai. Si Jehova na wabless na watendee mema. Na sasa mimi nataka in the mighty name of Jesus to welcome you, Bishop, and give a confirmation of this message by reminding them what God sent you to tell them some years back. Eh? Amuka waambie hiyo ni kidogo. Speedy. Na Bwana akubariki sana. Karibu brother. Weka muhuri hiyo message. Mmechoka? Anasema watu wamechoka. Watu wako na njaa. Hawana party, wanaenda leo. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Najua saa zingine. Haleluya. Kile nataka nimalizie, mnajua mimi niliwakumbusha jambo ambalo Bwana aliniambia niwakumbushe. Bwana asifiwe. Na ni jambo la kila mmoja wetu, sio mtu mmoja, kwa sababu yale maono nilikuwa nimeyaona ni miaka. Kuna dada moja yuko hapa na ni kama archive. Bwana asifiwe. Amekuwa ni kama maktaba. Ilikuwa 2009 mwezi wa